Yes, mimi ni Gerard Lufumbi na niko mitaa ya Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam, na leo tutapata kusikia maoni ya mashabiki kuhusiana na mchezo baina ya Simba na Yanga ambao kwa sasa ni masaa machache kabla hatujafikia mchezo huo siku ya tarehe 19. Nao watapata kusema mengi kuhusiana na timu zao, nini wanatarajia kutoka kwa timu zao. Fuatana nami kuweza kuenjoy burudani hii hapa. Bwana bro, mambo vipi?
Safi tu kiongozi, mambo yanaendaje?
Safi, uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi, mnyama mzee.
Mnyama.
Ubaya ubwela.
Sasa mnyama, mmepoteza mechi tatu mfululizo dhidi ya Yanga. Wewe unazungumzia vipi mchezo wa kesho?
Kwa mchezo wa kesho utakuwa ni mmoja ya mchezo mzuri sana, lakini kwa maoni yangu nadhani itakuwa ni moja ya dabi kubwa sana kwa kufanyika, kwa sababu tukiangalia upande wa makocha wote, Yanga na kocha mzuri na Simba na kocha mzuri. Simba wana kikosi kipana cha wachezaji vijana, lakini vile vile Yanga na kikosi kizuri kina wachezaji wenye uzoefu na wamefanya usajili mzuri. Ukizingatia kwa matokeo ya Simba aliyopata hivi karibuni katika mechi 5 wameshinda mechi 4 na wametoa draw mechi 1. Si mbaya kwa kuanza, lakini kwa upande wa Yanga nao hivyo hivyo wamefanya vizuri, wameshinda mechi zao zote 4. Kwa hiyo huu mchezo utakuwa ni moja ya mchezo mkubwa sana na mchezo wenye kutumia mbinu kubwa. Yeyote atakayeshinda ni yule ambaye atakayecheza mchezo wake vizuri, atakayechanga karata zake vizuri uwanjani, haswa kwa upande wa makocha, kwa sababu tumeona kwa kiasi kikubwa sana dabi nyingi zinaamuliwa upande wa makocha. Wachezaji wanakuwa na pressure, timu zote mbili zote kubwa zina uwezo wa kufanya chochote wanachotaka, lakini makocha wakiwa wametulia, wakija na mbinu itakuwa ni vizuri.
Sawa. Kwa upande wenu Simba, unadhani nafasi yenu kwa mchezo wa kesho iko vipi? Unaweza kushinda mchezo huo?
Kwangu mimi naweza kusema niko 50-50 kwa mchezo, kwa sababu timu zote ziko vizuri. Kwa kiushabiki naweza kusema Simba atashinda ama Yanga atashinda, lakini kwa mchezo kama unafuatilia vizuri na unaangalia ligi inavyoenda, bado ni moja ya mechi ngumu sana na kiutabiri inakuwa ni ngumu. Kwangu mimi naiombea timu yangu ishinde, na ikitokea imeshinda nitafurahi sana, lakini bado ni mechi ngumu na haitabiriki.
Haitabiriki.
Yeah.
Kwa haraka haraka, wewe unadhani kikosi chenu cha Simba kesho kitakuwa kwa namna gani? Nataka unipe ile list ya wachezaji ambao unadhani kesho wanaweza wakaanza kwa upande wa Simba.
Kikosi hakitakuwa na mabadiliko makubwa, lakini kwangu ningependa golikipa aanze Musa Kamara, lakini vile vile ningependa kumuona kwenye listi ya ushambuliaji Ateba, kwa sababu Ateba ameonekana ni mshambuliaji msumbufu, mwenye mashuti na mwenye nguvu. Kwa hiyo akipata chance inaweza kuwasumbua mabeki wa Yanga, japo si kwa urahisi, kwa sababu tunafahamu uwezo wa mabeki wa Yanga, tunafahamu uwezo wa viungo wa Yanga, lakini kwa Ateba anaweza akatoa challenge kwa mabeki wa Yanga pamoja na safu ya ulinzi Yanga kwa ujumla.
Okay. Na inasemekana Abdulrazak Hamza anaweza akakosekana kesho. Wewe unadhani itakuwa ni pengo kubwa kwa timu yenu ya Simba?
Hiyo kutoka moyoni kabisa, ni moja ya pengo kubwa sana kwa mimi. Nifuatilia mechi za Simba nyingi, Abdulrazak Hamza alikuwa ni key point katika eneo la defender, katika eneo la ulinzi. Alikuwa ni moja ya beki mzuri sana ambaye anaweza kutuliza mashambulizi, hasa akicheza pamoja na Che Fondoh Malone. Kwa hiyo sasa kwa mtu mwingine akiweza kuingilia pale kati, bado nadhani combination haitakuwa vizuri zaidi kama asingekuwepo yeye mwenyewe kama uwanjani. Kwa hiyo ni moja ya pigo kubwa sana, na kocha anatakiwa afanye kitu cha maana katika kujenga saikolojia ya wachezaji hasa katika eneo la ulinzi, kwa sababu hapo tumemkosa mtu, kama hatacheza tunakosa mtu muhimu sana kwa upande wa safu ya ulinzi wa Simba.
Utabiri wa haraka haraka wa matokeo?
Utabiri wangu ni draw ya aina yoyote.
Draw ya magoli au isiyo na magoli?
Yeah. Yoyote.
Bwana kaka, mambo vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu bwana. Unaona ulikuwa unazungumza na mtu ashaanza kuogopa mapema mno. Yaani ashaanza kuogopa kabisa. Yaani hana cha kuzungumza.
Ndio.
Hana cha kusema, labda kuna jambo anaweza kutia labda hana matumaini. Mwenyewe hana matumaini. Shehe huyu hapa hana tumaini hata moja la kesho. Sawa? Sasa unaenda kucheza na mtu ambaye yeye mwenyewe anakwambia kesho yani sare.
Anahofia.
Maana yake ni kwamba sare yeye kwake yeye anaona yani ndio ushindi wake. Unajua tumecheza, tumewafunga goli 5 kipindi kile cha mwanzo. Sawa? Kwanza mimi naitwa Bakari Kiwango. Nipo hapa maskani. Tumewafunga goli 5.
Huo ni wanyama.
Tumewapiga hizo kwa safari ya pili tumekuja kukutana nao. Story haikuwa tena kwamba labda tutashinda hatutashinda. Story zilikuwa tutashinda ngapi? Tumewafunga goli 2, wakasema mbona hatukufika 5. Kwa sasa hivi dabi ilipo. Sasa hivi tulipofikia ni kwamba story sio kuwafunga. Yeye mwenyewe umemsikia hapa. Story sio kumfunga. Na hii maskani unaoona watu wote hawa wengine wote ni Yanga. Na sio hawa watu wengine tukisema tufungulie yote ni Yanga. Sawa? Kwa sasa yeye mwenyewe anakiri kabisa kwamba kesho sare ndio furaha yake. Tukiwafunga moja ni furaha yake. Tukimfunga mbili, yani yeye ile ashashike aweze apagawe kidogo tupate goli 6. Kwa sababu kwa karibu karibu hatujazifika hizo. Lakini kilichobakia chote kwa ni hewala. Kwa kwenda kucheza dabi na mtu wa namna kama hiyo kuna namna gani tena? Kwa kama umekuja hapa kuja kutafuta maoni ya shabiki, huyo ndo kajitoa. Yaani kajivisha bomu huyo, lakini hakuna mwingine yoyote. Kwanza hawapo. Sawa?
Lakini wanasema wamesajili timu mpya, timu ya vijana msimu huu. Wewe unazungumziaje timu yao?
Shehe amesajili timu ya vijana wapi? Waliopo ni wapi? Wapi waliopo? Ambao kwamba unasema watakupa matumaini ni yupi? Sawa? Ni yupi anasema atakupa matumaini ni yupi?
Nimeona wanamsifia sana Deborah Fernandez Mavambo.
Yaani ndio hilo haja kwa kukutana na watu ambao kwamba anaenda wapi? Akimkute Baka pale nyuma anaenda wapi? Amkute Nondo, amkute huku Jopo, amkute anaenda wapi? Kwa achana na hizo habari, story ni kwamba tutaenda kuwafunga ngapi? Yaani kesho uje hapa story ndio tumefunga 5, 6, 7 hizo. Lakini swala la kwenda kuwafunga wala hawana shaka nalo. Hawana shaka kabisa. Kwa hiyo ni jambo tunaenda kwenye dabi ambayo ni of course hapa karibuni karibuni kwa sababu wamepata matokeo kidogo, basi angalau tutakwenda pale na wao watashawishika, angalau tutajaza uwanja kidogo. So, lakini sio kwamba wanaenda kwa matumaini, wanaenda ni kwa sababu watafungwa ngapi? Zisifike 6. Sasa lakini swala la kuwafunga wala halina shida. Kesho njoo jioni au muda kama hii itakuwa shughuli ishamaliza.
Sawa. Kwa timu yako ya Yanga, labda kikosi kazi ambacho wewe ungependa kesho kicheze na mnyama, tutajie list yako.
Kwanza Diarra akisimama, sawa?
Ndio.
Alafu kuna mtu anaitwa Yao Kouassi.
Ya kwa sasa.
Anasimama mtu anaitwa Boka, hakuna shaka. Anasimama Job, anasimama mwingine Aucho. Akisimama mtu kama Mudathir, Maxi, Aziz Ki, Dube muuaji ambaye ni katili. Basi hebu niambie nani atamzuia?
Hatari.
Hicho kikosi niambie na hapo kuna wengine tumewaacha ambao wao tukisema tuwazime waje huku. Tukisema tuwazime waje huku, wana uwezo wa kuanzisha hawa kwetu tuliowaacha, wakaja wakaanzisha na tukashindana nao.
Ha?
Kabisa.
Yaani una maana
Hawa tuliowabakisha sisi, tuliowabakiza huku.
wa benchi hao.
Hawa wa benchi. Tukisema tuambie bwana nendeni katieni nguvu huku kama vikosi vya vita, basi hawawezi kukosa wachezaji 7 8 ambao watawachukua huku kuja kuleta ushindani. Hawana shughuli ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Tumewapiga mara kadhaa na tuendelea kuwapiga. Mwambie huyu ana takwimu gani ambazo kwa sema kesho wanaweza wakatuhangaisha.